بالعلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا للدين والدنيا جمعنا أمرنا كي لا يضل عن الحضارة ركبنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Islam, biidhnillahi ta'ala wa tawfiqihi, katika dakika hizi chache insha Allah tutajibu kuhusiana na suala la hadithi ambalo limeulizwa. Kuna hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimwambia ahadi sahaba, yudhkar annahu qala dhalika li Salman al-Farisi. Inatajwa kwamba kauli hiyo alimwambia sahaba mmoja mtukufu ambaye anajulikana kwa jina la Salman al-Farisi, kwamba alisema kumwambia al-inab du du, yani thintain thintain, kwamba ukila zabibu basi ni kokwa mbili mbili, watamru yek yek, na ukila tende basi ule moja moja. Sasa alkalimatan, maneno mawili haya dudu na yek yek, si maneno ya lugha ya Kiarabu, ni Kifurs. Pia katika Kihindi inatumika nambari hizo hizo kwamba du ni mbili na yek ni moja. Kwa maana hiyo hadithi itakuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizungumza Kifurs au Kihindi. Ala kulli hal, ndugu Waislam, laisa kullu ma yunsabu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasihhu dhalika anhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. So kila kinachonasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kasema hivi kasema hivi, basi maneno hayo yamesihi kweli kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kalla wa hasha, hapana kabisa. Hunaka ma yunsab wa fi'lan sahha anhu dhalik, kuna vile ambavyo vinanasibishwa na yeye na kweli vimesihi. Wa hunaka ma yunsabu ilayhi wa lam yasihha anhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi batatan, na kuna vingine vinanasibishwa kwake yeye kwa kavisema na havijasihi katu. Hadha yahtaji ila ilmin wa ma'rifa, na jambo hili linataka ujuzi na maarifa. Ala sabili almithal, kwa mfano hii hadithi hii lam yasih ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qalahu, haijasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kasema. Walaysa fihi ma yunkar, na ukitizama kivivi hakuna yani cha kuona kwamba ni jambo geni, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza kuwa yulatifu ahad ashabihi mimman lam yakun arabiyan, anaweza akataka kumpa burudani fulani moja katika masahaba zake ambaye si Mwarabu, akamzungumzisha kwa shay min lughatihi, kwa kitu katika lugha yake. Hii tabiati alhali inaweza ikatokezea, lakini hal as-sual yakmunu hahuna, suala limejikita na kujificha hapa. Hal sahha dhalika anhu hadha, je, hili limesihi? Fa idha ji'na natatabba, tukija kufuatilia, najid anna hadha lam yasihha ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutakuta hili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam halikusihi. Falidhalika dha'afa hadha alhadith ghairu wahid min ahli alilm, zaidi ya mmoja kati ya maulama wamebainisha kwamba hii hadithi haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal la asla lahu, bali haina asili hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaisema. Kwa hivyo aqulu lisail wa ghairihi, na kwa hivyo kwa ufupi niseme tu kwa muulizaji na kwa msikilizaji kwamba hadithi kama hii haikusihi.
Kwa hivyo si sunna, hakuna maelekezo kwamba ule tembe moja moja au mbili mbili. Hiyo itarejea katika masala mengine ya urfu ya kuonesha, je, mtu akila hivi atakuwa anaonekana yuko makini au ataonekana ni mlafi na mroho au anahatarisha kukwama na mengineyo. Hadha yaudu albabu wasi' hahuna, mlango hapa ni mpana. Naam, napendelea kuashiria kwamba fi'lan kuna riwaya, baadhi ya riwaya zimepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam takallama bikalima wa kalimatain, kazungumza neno moja mawili ambayo si lugha ya Kiarabu, si lugha ya Kiarabu. Kuna riwaya inasema kuna Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi wakati anachimba Khandaq yeye na masahaba, alikuja sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, nimekuandalia chakula kidogo, kuna kijibuzi nimekichinja, twende ukapate mlo. Baada ya kumwona yuko katika hali ya dhiki yeye na masahaba. Faltafata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambiwa yeye kisirisiri, yeye akaambiwa ya ahla al-khandaq, akamwambia enyi watu wa shimo au handaki mnaochimba handaki, inna Jabiran qad sanaa suran fahayya hala bikum, kakuandalieni chakula, kakuandalieni karamu, basi haraka twendeni. Kalimat suran, neno sur fi hadha at-ta'bir, hapa ilipo laysat arabia, si neno la Kiarabu. Neno sur kaneno sio sur lina maana ya ukuta, lakini hapa lilivyotumika halikutumika kwa lugha ya Kiarabu. Hii wanasema ni lugha min lughat ajamia au ni lugha farisia, ni lugha ya Kifursi, yani taaman kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat, au ni maduba au ni karamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa kitu kama hicho. Kuna pia kalima nyingine alisema, alikuja mmoja katika masahaba kafuatana na mzazi wake, kavaa nguo nzuri, Umm al-Fadl, afwan Umm Khalid, akamwambia sana sana. Sasa hii neno sana sana bilhabashia kwa Kihabeshi au Kiethiopia ina maana ya hasana hasana. Wa halumma jarra, na kuna riwaya nyingine zimegusia masala kama haya. Naktafi bihadha alqadr insha Allahu taala, tatosheka na kiwango hichi, na labda nifupishe kusema riwaya ya kwanza haikuthibiti, hii riwaya nyingine imethibiti na kuonesha kwamba katumia neno. Kwa hivyo kilichothibiti ndicho kinanasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kilichokuwa hakijathibiti kinawekwa pembeni, kwani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote yule ambaye atasema uongo kunizulia mimi uongo, basi ajitayarishe makazi yake na moto. Lakini si hivyo tu, katika kuchukua hadhar, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man haddatha bihadithin au tahaddatha bihadithin yura annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibin au ahadul kadhabin, yoyote yule atakayezungumza mazungumzo kuyanasibisha na mimi, yeye mwenyewe anayahisi kwamba haya mazungumzo hayako sahihi, hayako makini, hayako thabit, hayakusihi, ni uongo, basi na yeye ni mmoja kati ya wazushi na waongo. Kwa hivyo ni kuchukua hadhar kunasibisha maneno au vitendo au takrirat kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pasi kuwa na uyaqini au kuwa na dhanna iliyokuwa ni rajih kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kayasema maneno hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ركبنا نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا. للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا ومعلم.